Anamgeukia Petro leo kwa namna ambayo sio ya kawaida. Yesu amemgeukia Petro wakiwa tu walipokwisha kula. Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni Petro, wewe Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Simoni wa Yohani, wewe wanipenda kuliko hawa? Sasa Petro akifikiri kwamba ni swala la kawaida na yeye anampenda Yesu, na Petro alikuwa anafahamu kwamba Yesu anafahamu nampenda, sasa kwa nini aniulize? Lakini kwa vile ni swala la kawaida akamjibu, nakupenda, ndiyo nakupenda. Akarudia, Simoni wa Yohani, wewe wanipenda kuliko hawa? Mara ya pili. Petro anaanza kushtuka kidogo, akasema kwa nini anauliza mara ya pili na nimeshasema mara ya kwanza, na mimi ni marafiki tuko naye tangu tumesafiri safari kubwa na yeye. Anarudia mara ya tatu, Simoni wa Yohani, na kuuliza wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia Petro hapo kwa kweli kidogo ndani akaumia, kuna nini? Kwa nini ananiona kwa niko na nani? Kwani nimetoka wapi? Si niko na yeye tu. Akamwambia, wajua nakupenda na wewe unafahamu yote, lisha kondoo wangu. Swala linakuja kwetu sisi tunaosoma habari hii, ni kwa nini tu nakwambia amerudia wanipenda kuliko hawa? Hawa ni wanani? Wanafunzi wa Biblia wanapojifunza hiyo wanajaribu kutoa tafsiri, wanasema kwamba anaposema wanipenda kuliko hawa, pale kulikuwa kuna marafiki zake ambao alikuwa anawapenda sana, kama ilivyo kawaida. Watu wengi na marafiki wa pekee, pamoja na kwamba watu wote wapo hapa kanisani tupo, lakini kuna watu ambao basi unakuta mtu anawapenda zaidi. Kwa hiyo wanasema na watu walikuwa wamewapenda, walikuwa pale karibu na Yesu, na macho ya Petro yalikuwa daima kwa wale watu. Kwa hiyo Yesu anamuuliza, mbona macho na moyo ni huko huko tu, mbona uniangalii mimi? Ni watu wanajaribu kusema. Wengine wanasema ni kwa sababu alikuwa amekuwa wale samaki, ndio unakumbuka hiyo iko pale pale na karibu ile injili ambayo Yesu alikuja alafu akakuta mitume usiku mzima walikuwa katika ile kazi ya kuvua samaki, lakini hakufanikiwa, wakarudi pakavu. Sasa Yesu anapokuja anawaambia, tupeni nyavu, tupeni nyavu, rudini tena, tupeni tena nyavu baharini mpaka kilindini. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakapata masamaki wengi sana, wakapata samaki wengi sana kwa lile neno la Yesu. Sasa watu wanasema eti pale ni kwamba yale masamaki yako pale yametoka kwenye maji, yanajisungusha sungusha hivi, ni makubwa, ndio yamevuliwa tu mara moja. Sasa ndio alikuwa eti anaangalia, anasema jamani, ni lini tu yatakangwa alafu tuyafurahie. Kwa hiyo yako pale chini na macho ya Petro eti yako pale. Sasa anapomwambia wewe wanipenda kuliko hawa, eti anamuuliza wewe unanipenda kuliko hawa samaki? Mbona macho yako yako kwenye samaki? Kwa hiyo ni watu wanajaribu kuuliza ni nini tu hicho ambacho anarudi kwa Petro mara nyingi hivyo. Wengine wanasema anaungama jinsi alivyomkana Bwana Yesu mara tatu katika mateso ya Yesu. Sasa anaungama, lakini mbona anatumia wanipenda kuliko hawa? Ni nini sasa? Ni yale madhambi au ni nini? Ni mahangaiko tu. Wanabiblia wanajaribu kutafuta hawa ni wanani na ni kwa nini anarudia mara tatu. Limoja ndugu zangu liko hapa, tunaweza kuliona kabisa. Ni hivi, Petro, mkumbuke kwamba alikuwa ameshachaguliwa. Ukirudi katika ile Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 16, ameshachaguliwa, ameshamwambia wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Naona wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu. Kwa Hiyo Petro ni mtu wa maana sana katika kanisa Katoliki, ni baba mtakatifu wa kwanza. Mnaweza kuona tu, naamini mlikuwa mnafuatilia jinsi ambavyo Baba Mtakatifu Leo wa 14, yaani wanaangalia ule moshi, yaani watu walikuwa pale kwenye ile palaso ya Mtakatifu Petro na Paulo, ya Mtakatifu Petro pale Vatikano, yaani walikuwako tangu maaskofu walipoanza ile mikutano yao ya siri. Siku ya kwanza moshi ukatoka mweusi, ya pili moshi ukatoka tena mweusi asubuhi, lakini pale watu wako tu mpaka jioni, ile moshi mweupe ukatoka. Makofi yalikuwa ni mengi, lakini sasa wanamngojea huyo Baba Mtakatifu atoke. Ni nani sasa? Ni kardinali nani amechaguliwa kwa Baba Mtakatifu wetu? Wamengoja wakipiga kelele, lakini wanafurahia tu ule moshi. Alipotokea tu yule kardinali aliyetangaza Habemus Papam, tunaye Papa. Makofi yalikuwa ni mengi, wanarukaruka. Jina lake amechagua kuitwa Leo wa 14, akapiga makofi. Sasa wanamngojea atoke. Alipotoka tu, alipokuwa anawasalimia watu, si mliona eh? Amesalimia mara nyingi, anasalimia tu, yaani watu wanaruka. Na mjue sasa pale Roma, ukifika pale Roma, sio pale kwenye ile piazza tu, wengine karibu kilomita 18 wako mbali kwenye miti kule, wana vyombo vya kuchukua kamera za kumchukua. Sasa unajiuliza kuna nini? Kuna nini tu? Ulimwengu wote walisafiri tangu Baba Mtakatifu Francisco alipofariki, walisafiri si sana sana kuja kwenye mazishi, lakini hasa kumngojea Baba Mtakatifu mpya Petro atoke, ambaye ndiye amechukua kiti cha Yesu, ndiye ambaye Yesu amemwachia kanisa. Sasa huyo anashika nafasi ile ile ya Petro, na mweze kuona Petro alivyo na nafasi ya pekee. Na hivi kama Yesu ameshamwambia kule mwanzoni kwamba wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za kuzimu halitaliweza, hazitaliweza, nitajenga kanisa langu. Yeye wewe ni Petro. Sasa ni yeye anamwachia kanisa, yeye ndiye anayekuwa Yesu, atakuwa ameshika kiti cha Yesu hapa, ataunganisha kanisa lote. Kwa hiyo wao na Yesu lazima wawe kitu kimoja, wameshikana sana, maana anachukua nafasi ya Yesu wapi? Katika kanisa hapa duniani. Kile kiti kinaunganisha ulimwengu wote. Sasa mnaweza kuona ni kwa nini Yesu anamuuliza Petro mara tatu. Ni hivi, Petro si binadamu eh? Bila shaka Yesu aliye Mungu na ambaye anapenda kumkabidhi hiyo kazi kubwa namna hiyo kule ndani, maana macho ya Yesu ni zaidi ya darubini. Hata sasa hivi yuko hapa altareni, hapa tabernakulo, lakini anaona kila kitu kinang'aa ndani ya moyo wako, kila mmoja hapa, na askofu na baba kiongozi na padri wote na nyinyi, kila kitu Yesu anaona, anaangalia huko ndani, anaangalia hilo hekalu lake lilivyo. Ehe, ehe, anaangalia kule ndani, kule kwa Petro kuna kitu anachokiona kwa hakika, anataka kitoke. Kwa hiyo anamuuliza kama kweli anampenda kuliko, kuna kitu huko ndani, sijui ni kitu gani tu, sijui ni shati lake au suruali yake. Yaani anaona kuna kitu ambacho anakipenda, anataka achane nacho. Namwambia unanipenda, anasema, anamrudia tena, anaona kuna kitu ambacho nakiona hajajiachia, anataka kukaa nacho, haiwezekani, ni lazima ajisafishe, ajitakase, awe tu wangu. Na hapa sasa, bila shaka Petro anapoambiwa hivyo, naye anakitupa. Sasa alipomwambia mara ya tatu na kuuliza wanipenda, basi Petro akajisafisha, akajiachia.
Akajiachia, akawa sasa kwamba yeye ni wa Yesu, hana tena chochote, nafsi yake yote ni ameiweka kwa nani? Kwa Yesu. Nafsi yote akampa Yesu. Kuna kitu alikuwa anakiona kule ndani, sijui ni rafiki yake, sijui ni nyumba, sijui ni vitabu vyake, sijui ni wale samaki kweli, hatujui. Lakini Yesu alitaka aachie, ajitakase, ajisafishe, aachie kila kitu awe wake, ili ajue kwamba kweli anamwachia kanisa, anashika ile nafasi yake. Yeye anatuambia katika Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 10 mstari wa 11, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na anasema mimi ni mchungaji mwema. Yeye ni mchungaji mwema yule ambaye anatoa uhai wake wote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Ehe. Sasa hiyo nafasi anataka Petro ashike. Kwa hivyo vyovyote kuna kitu ambacho kule ndani kulikuwa kuna alama ya giza giza hivi, alama ya mawingu, kuna kitu ambacho bado alikuwa amekishikia. Yaani mara ya kwanza akamwambia nakupenda, lakini bado anaona mbona kipo tena, kuna kingine hapa. Mara ya pili anaona kuna kingine tena kamebaki hapa. Mara ya tatu Petro anasema pote ambali naachia kila kitu namkumbatia Yesu, pote ambali. Haya, akaachia, akamkumbatia Yesu, akampa nafsi yote. Ufanye na mimi kama unavyopenda, kama Mama Bikira Maria alivyosema, fiat voluntas tua, mimi ni wako, ni mtumishi wako, ni kijakazi wako, fanya unavyopenda. Na tunaamini kabisa hicho ndicho Yesu alichokuwa anatafuta kwa Petro. Kuna kitu ambacho hakikuwa sawa katika nafsi yake, na kuendana na ile nafasi alikuwa mwachie katika kanisa, alikuwa anapenda awe huru kutoka vitu vyote hivyo, aviachie, amkumbatie Yesu. Sasa ndugu zangu, hilo swala ni swala pia la Yesu siku ya leo kwetu sisi. Tunangojea Pentekoste. Tunamwomba Yesu amimine mapaji ya Roho Mtakatifu katika nafsi zetu. Tunamwomba Yesu akae pamoja nasi. Huu ni mwezi wa Roho Mtakatifu wa Yesu. Tunamwomba Yesu mioyo yetu ifanane na moyo wake. Kila mmoja anamwambia Bwana Yesu tu, naomba moyo wangu ufanane na moyo wako. Si kweli? Si unaona hapo wana moyo. Yaani mko vizuri tu. Sasa lakini hilo swala Yesu akikugeuzia leo, wewe ulioko hapa, mambo namna gani hapo? Mama Felista wanipenda? Ehe, maana anaona kitu huko ndani eti. Yaani anaona kuna kitu huko ndani ambacho sawa. Mama Felista unanipenda? Anarudia mara, Mama Felista usinidanganye, wanipenda? Mama usinidanganye, wewe unipende. Wewe unaomba mapaji saba ya Roho Mtakatifu, nataka mimi wanipenda. Na wewe Baba Peter, na wewe Baba Michael, na wewe Baba Joseph wanipenda? Akiulizwa hilo swali tutamjibu namna gani? Kuna vitu gani huko ndani? Ndivyo anavyouliza hata sasa. Anataka tuachie. Wanipenda? Mama Veronica wanipenda? Mama Filipina wanipenda? Mama Agnes wanipenda? Na nyinyi waimbaji wanakwaya mnaimba hivyo vizuri. Felista wanipenda? Michael wanipenda? John wanipenda? Na Robert wanipenda? Mimi sijui majina, najaribu tu, sije kasema askofu anipenda. Mimi sijui kwamba hapo, lakini yani hilo ni swala la Yesu kwa kila mmoja wetu. Kanisa limejaa leo na washukuru sana mmekuja. Lakini wapendwa, huko ndani kukoje tu tunapoomba mapaji haya ya Roho Mtakatifu, tunapoomba zawadi za moyo mtakatifu wa Yesu katika huu mwezi wake, sisi huko ndani kweli tukoje? Yaani tuko katika mkao wa kupokea hizo zawadi za kimbingu namna gani? Uchaji namna gani? Uchaji huko ndani.
Hilo hekalu la Roho Mtakatifu. Mtakatifu Paulo ametuambia sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Wewe sio mali yako. Tena ile somo tumelisali jana kwenye sala za usiku, kwenye sala za jioni. Sema nyinyi, wewe si mali yako, wewe ni mali ya Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa ile hekalu la Roho Mtakatifu likoje? Wewe Mama Felista, wewe Baba Joni, wewe kijana wetu Michael, Robert, wewe mtoto Filipo, hilo hekalu likoje? Yesu anakuuliza, unaponiomba nimimine mapaji ya Roho Mtakatifu, utaweza kupokea? Utaweza kupokea kweli? Nasema ndio. Lakini sasa utaweza kupokea? Mbona nakufahamu? Utapokea tu. Lakini yaani Petro, unajua haya ni mng'ao, yamejaa uangavu, yamejaa utakatifu, yataingiaje huko? Ehe, kwenye mioyo yetu sasa kuna mambo, kuna mambo. Mapaji, mavazi hata ya wanashirika na vyama vya kitume ni mazuri sana, lakini sasa ehe, kuna mambo hata katika hawa. Sasa haya ndio ambayo yanatuzuia tusipate neema za Mungu. Hawezi kumimina neema zake ipasavyo, hata kama tunapokea ni kwa huruma yake tu. Anapokea, yani anatoa neema fulani fulani kwa ujumla ujumla tu, lakini hawezi kumimina yale mapaji saba, hawezi kumimina huruma ya moyo wake kwetu, upendo wa moyo wake, utulivu wa moyo wake. Si rahisi hivi kama hatuko weupe huku ndani kwenye mahekalu. Hakuna weupe, hakuna uchaji, hakuna ibada, hakuna usafi. Heri walio na moyo safi, maana Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Na kweli ndugu zangu, tukiwa na moyo safi huku tukaondoa mamtakataka hayo, mamtakataka magizagiza ya kwetu hayo mnayoyafahamu, mambo ya uchawi, mambo ya uchawi. Yaani utaona hawa, utaona hivi mapadi, yaani wewe Padri Victor na Baba John mko hapa kila siku tunakucha, utaona hawa walivyo kwa hivi vizuri, nguo nyeupe tu. Lakini tena ukiwauliza, sasa mama hapo kuna uchawi, wanasema tena huko. Sasa unatoka wapi tena na hivi vitambaa vyeupe? Wanasema huko. Yaani unawauliza kuna majungu wa askofu yapo, kuna umbea huko, yaani kuna uongo huko, kuna watu ambao wanabubujika maneno tu huko, kuna watu wanaokunywa pombe sana wapo. Sasa mbona mnaonekana tena hivyo wazuri hivi? Sasa ndio hapo lazima mujitakase. Na Yesu leo anawauliza swala la Petro, kweli ninyi mwanipenda? Mnakuja hapa kuadhimisha misa nzuri namna hii kwenye kipindi kizuri namna hii na askofu wenu na mapadri wenu, lakini mwanipenda? Mnasema hivi, tumekuja kuomba neema za mbinguni, tumekuja kuomba baraka za mbinguni, zawadi za mbinguni, zawadi za mbinguni, yaani upendo wa kimbingu, furaha ya kimbingu nimimine kwenu, amani ya kimbingu. Lakini itaweza kuingia huko? Itaweza kuingia huko? Sasa kila mmoja anafahamu kuna swala la kujitakasa, kujisafisha. Haya mahekalu ya Roho Mtakatifu hayako sawa na yana block, yanafanya, yanakuwa yanajenga ukuta unaozuia neema nyingi sana zisifike kwetu. Zawadi nyingi sana za kimbingu hatuzipati kwa sababu ya tulivyo, kwa sababu hizo neema ni za kwetu. Mungu ni mkarimu, mkarimu. Yesu ni mkarimu sana, Roho Mtakatifu ni mkarimu sana, lakini amimine wapi hizo tunu za kimbingu, hizo zawadi za kimbingu, hizo hazina za mbingu? Lazima zimimine mahali ambapo panang'aa kama hayo mapaji, kama hizo zawadi, kama hizo tunu zinavyong'aa. Lazima yamimine yaende kwenye altare. Watakatifu wamesema mioyo yetu ni altare za Bwana. Tunaposema altare kwa Bwana Yesu, na sisi pia tuna altare kwa sababu huku tunatoa sala. Altare ni mahali sala zinapotoka na maombi yanaenda kwa Mungu, na mioyo yetu pia inapaswa kuwa altare, maana hapa mambo safi yanatoka, yaani maombi yaliyojawa na usafi na ibada yanatoka yanaenda kwa Mungu. Sasa altareni, je, Ngoja huko ndani kwenye hizo altare za Mungu. Hapo sasa kuna mambo mengi yametuingia. Kwenye sinodi tunaongea sana, lakini bado tuko pale pale. Sasa niwaombe nyinyi, kwa kweli mko vizuri sana hapa parokiani, mna mapadri wawili. Mapadri wasaidieni sana Wakristo wetu wajitakase, wajitakase. Mna parokia nzuri sana, mna parokia nzuri sana, mko mahali pazuri, hewa ni nzuri, mnaona eh? Yaani hii ni alama ya Yesu tu. Na yaani angalieni huko nje tu, pamoja na kwamba miundombinu bado mambo mengine mengine tunamalizia, lakini angalieni huko altareni kunapendeza. Halafu tena hata mngekaa huko altareni kama mimi, muone kule chini, yaani mnapendeza, kanisa limejaa. Lakini sasa huko ndani sasa, haya mapaji ya Roho Mtakatifu, yaani kweli yataweza kuingia kama tunavyoyaomba yaje hivyo? Yale maswala matatu ambayo Yesu anamuuliza Petro, akituuliza kila mmoja wetu, tutaona tu kwamba ni sawa? Hapana, lazima tujitakase. Mimi naamini kabisa Petro pale amejitakasa, amejisafisha, akaachia yote, akasema potelea mbali, mimi na Yesu. Ndugu zangu, tutapata shida gani tukiachia hayo mambo yetu? Wakina mama, hako kauchawi. Hako kauchawi. Kauchawi si vipo, eh? Si vipo kauchawi hata hapa mliokaa hapa, eh? Si vipo, eh? Vipo, eh? Sasa kutakuwa kuna shida gani tu ukiachia ili umkumbatie Yesu? Ipo hayo majungu. Kuna watu wenye majungu ya ajabu kwenye jumuiya. Wapo hao, wapo. Hata wanaokuja kanisani kila siku wana majungu, wana umbea wa ajabu. Wapo au hawapo? Sasa nawauliza, mkiamua, mkiachia huo umbea na majungu, yaani daima ukiona kwamba unataka kuongea majungu, unaweka kidole hapo. Umbea unaweka kidole hapo. Nasema Yesu hapana. Yaani, kwani mngepata hasara gani? Na nyinyi wapendwa wa Yesu, mmeshamwambia Yesu, sisi tunataka kuwa wako. Lakini basi, kwani mtapata taabu gani? Sasa imeingia pombe. Wakina mama wanakunywa mpaka wanalewa pia, hata Wakristo wa Katoliki. Kweli au uongo? Bia moja, yaani mwanzoni kwa kweli tulipokuwa wadogo tulikuwa tunalala huko Rombo pia tulipokuwa tunasoma, maana tulikuwa tuna kule St. James, lakini wale wanafunzi wa Rombo tulikuwa tunawatembelea hata huku Mkuu, tulikuwa tunakwenda mpaka kule Mashati. Kweli wakina mama walikuwa hawanywi pombe kabisa. Yaani hawanywi pombe kabisa, ni maji tu. Yaani eti siku hizi eti kuna bia. Yaani ona ana chupa ya bia, tena chupa mbili. Moja amefunika hapo chini ya kanga na moja ameishika. Akimalizia anaichukua hiyo. Tena akipita tena mtu anaigawa, anamwambia umeshapata, anasema hapana, ya tatu. Kweli kweli, yaani umeingia swala la pombe. Swala la pombe, na hiyo pombe ikishakuja mambo ni mengi. Akienda anamtukana mume wake, anamtukana, "We ni mweusi kama nini, sijui ilitoka wapi nikaolewa na wewe, ningepaswa kuolewa na mzungu." Unaona, eh? Maneno ya pombe. Sasa ulitoka wapi? Sasa umeshakaa miaka mingi sasa unajamtukana, sijui wewe ni mzuri, ungeolewa na wazungu. Si nilitoka wapi nikajaolewa na ka kitu cheusi kama wewe? Kweli ni kweli. Sasa mna watoto sita, tena ni wazuri tu hapo kule Dar es Salaam. Yaani hayo maneno yanatoka wapi? Kwa mdomo unabubujika. Ni nini? Ni pombe, chupa moja ikawekwa ya pili, ya tatu. Basi maneno hapo yanaanza. Sasa haya mambo ndiyo yanayotuharibia kabisa. Ni lazima tuamue, sisi ni wa Yesu au ni wa yule huyo ibilisi? Sasa lazima tuachane na mambo ya huyo ibilisi, mambo ya kunywa mpaka unaanza kububujika maneno, unaanza kutoa mambo ambayo kwa kweli mama mzuri kama wewe, unayevaa vizuri kama wewe kanisani, hungepaswa kuyatoa. Yaani unatuingiza kwenye mshangao, Maana tunapokuta tena ile mama kweli alikuwa amevaa vitambaa vyeupe hivyo vizuri kanisani, akirudi kule nyumbani, hata kama umevaa kanga kule nyumbani haina shida, lakini utakatifu ule umeingia. Lakini sasa anabubujika maneno, anabubujika, halafu ni mkali, hataki hata kusamehe mtu aliyemkosea. Anasema twende tu huko kwa Mungu, tutaendamulia huko. Hataki kusamehe. We Mungu anakungoja We mngojee, yani ukakute mtu kwamba ana meza hapo na viti, wewe keti hapo, mama Petronila keti hapo na mume wako Michael kaa huku, basi nafikiri wewe hutaki mazungumzo sasa na mambo yaishe sasa, mubaki na amani, uweze kupokea zawadi za Roho Mtakatifu, uweze kupokea fadhila za kibingu, tunu za kibingu, mapaji ya kibingu. Wewe unasema tu kwenda ali baba askofu, ile haiwezekani, tutaliamulia huko mbinguni. Hakuna makesi huko. Huko ni kuambiwa tu wewe ni kondoo au ni mbuzi. Wewe ni kondoo kwa kweli, kwa mzuri huku. Wewe mbuzi umesumbua sana, ulikuwa unamtukana sana mke wako. Yaani ni habari ya huku na huku tu. Hakuna mikutano. Kwa hiyo tujiandae vizuri. Tujiandae vizuri. Siku ya maamuzi hakuna maswali. Sasa ndio tumepewa nafasi ya kuzungumza pale ambapo haiwezekani mnakuja kwa mababa yenu wa kiroho, haiwezekani mnakwenda kwa wazee wa ukoo, haiwezekani, basi mnarudi tena kwa baba wa kiroho, anakuambia nenda kwa askofu, njoo tuongee tumalize huku, uwe fresh, uwe mweupe, uwe unangojea siku ya Bwana. Ndugu zangu, ni lazima tuondoe. Kuna mambo ambayo yako ndani yetu, na Yesu akija hapa atatuuliza tu kila mmoja wetu, kama alivyokuwa anamuuliza Petro. Yesu yuko tayari, hakuna sababu ya kungojea mpaka siku ya mwisho. Tunaposikia dhamiri inatusuta, maana yake ni Yesu anaongea na sisi. Tuachie mambo hayo, tumkumbatie Yesu na hatutapoteza lolote. Kwa Yesu kuna faida kubwa sana. Kwa Yesu kuna faraja. Kwa Yesu kuna ile amani ambayo tunaiomba, kuna faraja, kuna furaha na kuna utulivu. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri wa kujitakasa. Tuwe weupe, tuweze kuwa wa Yesu tu, na tuwe na ujasiri wa kusema mimi ni wa Yesu. Haya yote haya ni usumbufu wa ulimwengu huu. Mimi ni wa Yesu na nimepata, mshukuru Yesu, nimepata bahati kubwa mno kwamba nimekuwa ni mtu wa kanisa muda wote. Mwenyezi Mungu akanijalia viongozi wa kiroho, mababa wa kiroho muda wote. Najisafisha, najitakasa ili niwe tayari kwa saa ya Bwana. Ndugu zangu, ninaomba Mungu Bwana Yesu atupe ujasiri, Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri, atupe neema ya kuamua, ya kuachilia kila kitu ambacho si kwa kadiri ya Ukristo wetu, si kwa kadiri ya maagano yetu, ya hali zetu za maisha, ya vyama vyetu vya kitume. Tuachie yote, tuwe mahekalu ya Roho Mtakatifu yanayong'aa, ili hizo zawadi za Roho Mtakatifu ziweze kumiminwa kwetu. Zawadi za Pentekoste, mapaji ya Pentekoste yaweze kumiminwa katika mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.